Mshambuliaji bora wa kikosi cha Yanga aliyesajiliwa, namzungumzia Balinya ambaye ametokea Polisi Football Club kutokea pale nchini Uganda, ametuma ujumbe kwa Wabrazil ama Simba ya Kibrazil. Karibu sana na ujiunge ama uingie kwenye orodha ya wale watu ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na wanaendelea kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Usijiulize sana, subscribe sasa ili uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanaweza kuzifahamu taarifa hizi popote pale ambapo wewe utakuwepo. Lakini pia ni ruksa kuweza kumwalika ndugu jamaa pamoja na rafiki, umwambie hii ndio sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu mengi ya hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zipo na zinaendelea kwenye ukanda mzima ama kwenye upande mzima wa kimichezo ama kwa upande wa sports. Kubwa zaidi ni tambo za hapa na pale ambazo zimeendelea pia kati ya klabu ya soka ya Yanga pamoja na klabu ya Simba. Wanafahamu ni klabu ambazo zimekuwa zikitaniana ama kumekuwepo na utani wa jadi kati ya vilabu hivi vikongwe vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Mshambuliaji mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club, namzungumzia Balinya ambaye ni moja kati ya striker hatari sana aliyesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Ifahamike na ukumbuke kwamba alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya pale nchini Uganda. Rasmi ameweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Balinya ametuma ujumbe kwenda kwa wa Brazil ama kwenda kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba, huku mwenzake Amisi Tambwe akiongezea ama akimwongezea jambo na kuweza kumpa ushauri ili namna gani ambavyo anaweza kuwafanya ama anaweza kuwapa dawa wapinzani wake ama watani wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club. Balinya ambaye nimekwambia amesajiliwa na Yanga hivi karibuni, ametokea Polisi ya pale nchini Uganda. Amesema kwamba dawa yao amepewa na aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Mrundi Amisi Tambwe ambaye kwa sasa yupo kwao nchini Burundi ambako amerudi baada ya mkataba wake kuweza kumalizika ama kandarasi yake kuweza kufika tamati na hajaweza kufanya mazungumzo na klabu hiyo ya Jangwani. Tambwe ambaye amesema kwa sasa jinsi Balinya anavyocheza ana uhakika atakuwa mrithi wake sahihi, pia anaamini ataendeleza mazuri yote ambayo amefanya akiwa na klabu hiyo. Tambwe anasema hivi, jambo kubwa ambalo kama nikipata nafasi ya kukutana naye nitamshauri kuwa makini katika kutimiza maagizo ya kocha kama ambavyo mimi nilikuwa nikifanya. Naamini kabisa akifanya hivyo atakuwa mwiba na atakuwa dawa chungu kwa timu mbalimbali na timu pinzani za ligi kuu ikiwemo Simba ambayo pia nilikuwa nikiitesa. Lakini pia mabeki wakati wa Simba ambao wapo kwa sasa, wengi wao kasi yao pia imepungua na hawana uwezo wa kuweza kupambana zaidi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Amisi Tambwe ambaye amesema kwamba amempa dawa Balinya, mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga, jinsi ya kuweza kuwatibu wapinzani ama timu ambazo atakutana nazo katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2019 2020, na namna ambavyo anaweza kupambana nao na jinsi ambavyo anaweza kuwashinda ama anaweza kuwa overtake wapinzani ambao atakutana nao. Amisi Tambwe kiukweli ni moja kati ya striker ama mshambuliaji ambaye alikuwa akitesa Simba Sports Club. Kwa hiyo mrithi amepatikana na amekuja na dawa ya Wabrazil ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Unakubaliana na Amisi Tambwe, lakini pia vipi dawa ambayo amesema amempatia Balinya ili kuendeleza makali ambayo ameacha ndani ya kikosi cha Yanga? Andika maoni yako, nafahamu unayo na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Pale nitakapopata tu wakati, basi nitahakikisha kwamba nayapitia. Hizi zote ni Tambwe kuelekea katika msimu wa ligi kuu 2019 2020 ambao utaanza siku za hivi karibuni. Nazungumzia mwezi ujao, mwezi wa 8. Baki na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi, basi ingia kwenye orodha ya watu ambao tayari wamesha subscribe na wanaendelea kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Usijiulize sana, hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kuzifahamu nyingi ambazo ziko hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. For now mimi natia nukta. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Ukurasa wangu wa Twitter na Instagram unaweza kunicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tukutane 2019 2020 msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.